Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mbele yako amekaa Mama Salama. Mama Salama unajua anakuwaga na ushauri mwingi mwingi sana juu ya vitu vingi sana vinavyotokea duniani hapa, hasa vya mtaani kwake. Mama Salama, habari ya leo?
Safi.
Naona upo poa, upo live.
Niko live, niko na api zangu za kutosha tu.
Mama, napenda kutrendisha wewe.
Mitrendisho ndo poa na mitrendisho ndo habari ya mjini.
Okay, si nataka tutrendishie kidogo mama. Mama Hasani, Mama Latifa. Hawa hapa watu kwanza unaonaje hawa? Mama Hasani, Mama Latifa. Mama Hasani kwa waganga sana, Mama Latifa anakuambia yeye bwana kwa wachungaji sana, kiroho zaidi.
Mimi bwana ninayempa sapota huyu mzee wa Ngende.
Mchawi tena.
Ehe, kwa sababu gani? Yale mambo yameenda kichawi. Yanatakiwa yaishe kichawi hivyo hivyo. Sio kama wanavyotaka wao. Kwa sababu gani? Makanisa ya kiroho sio yote yanakuwa yako vizuri. Sijui mpaka Mungu akuonyeshe. Yaani sijui, yani mimi sielewi.
Unaweza kubahatika ndio.
Unaweza kaenda makanisa mengine hivyo mafekeche mengi. Lakini sasa mimi naona huyu mzee wa Ngende ndio yuko vizuri. Hata Mama Latifa ni mapepe yake tu, kwa sababu yeye ana mapepe. Haitakiwa kwanza akae chini afikirie. Na wakihitaji msaada mimi nitawapa. Ndio maana mwenzangu mimi sasa hivi na enjoy, Mama Hadija mimi ananiweza. Na uchawi wake kote ananengeneka kote. Mimi kwangu akija anabipu tu. Lakini ile kuniweza ngangai mwisho pita anang'ang'ania na mimi mchawi, lakini mimi haniwezi.
Unasema hawa watu wetu wa kiroho mafekeche mengi. Vipi hapo sijakuelewa vizuri unaposema hivyo.
Usipende kutrendisha sana kwa sababu haya mambo ni ya kiungu.
Okay.
Mwenye imani ya Mungu anaruhusiwa kwenda. Lakini Mama Latifa bado pia kiimani bado sio mtu ambaye ulikuwa kwenye hayo makanisa unatumika labda tangia mwanzo. Sio mtu ambaye ulikuwa unapenda dini tangia mwanzo. Kwa hiyo itafikia sehemu utajikuta unajiangusha wewe. Wale wanarudia kupigwa mafataki. Haya, kama Latifa mzee wa vibe anytime, yeye na makanisa ya kiroho wapi na wapi.
Kila anachokifanya Latifa.
Sasa wanajifelisha afu baadaye wataanza kulia hapa.
Mwishoni tena unaanza kusema makanisa yale yalikuwa feki, kumbe ni wao wenyewe.
Ehe, imani. Hata ukienda kwa mganga, anaweza akakutwangia mkaa, umeenda na imani yako na ukaenda ukatumia ule mkaa aliotoa tu kwenye mfuko wa mkaa. Akakupa wewe lakini ukapona. Imani. Sasa imani zao zimesimama? Au wana imani haba afu wanaenda kujifanya wako bize na mambo ya kanisa. Wataumbuka, wataaibika. Bora wangemsikiliza huyu mzee wa Ngende, akawapeleka huko Ngende wakafanya yao. Kwa sababu mpaka naye sasa anarudi Ngende, anaelekea kuna kuelekea ndazi naye ilishaanza kuwa gumu.
Ndio.
Sasa mimi niombe Mama Hadija yuko vizuri. Na mpigo wa mwisho Mama Hadija atawapiga fataki wale, watajuta pa kwenda kupumulia.
Shawashia fataki lake pale, manake yule mama eleweki yule, anaendaga kama anakili anakuja anapotea tu.
Haeleweki ndio, si mchawi mchawi, mchawi mchawi anaelewekaga. Mchawi haeleweki. Kwa hiyo mimi nawashauri bora wangeachana na hao mambo ya makanisa, wakarudi huku kwa Ngende, au wakanifuata mimi mtaalamu zaidi kula makuu. Nikawapeleka. Huo ndio ushauri wangu kwao. Mna imani ya kanisani, mna imani Mama Latifa au mnaenda? Latifa, jana tulikuwa maeneo yetu tumetulia. Tunakula vitu vya kupoteza kumbukumbu. Leo wewe unajifanya uko live na makanisa. Mama Latifa, kuwa makini. Wazungu wanasema take care. Oh.
Nyinyi mpo live siku hizi Kiingereza kingi vipi?
Yaani unajua vitu vingine ukinywa vinakuwa zina slang, yani vitu vinatoka tu wewe mwenyewe hujijui vinatokaje. Kwa hiyo mambo yenyewe ndio hayo. Mimi kwa ushauri wangu kwa kweli nina raha kwanza kuaibika kwa Mama Hadija, tena nina raha kubwa. Yaani nina rangi kwa hela zangu ningefanya shughuli. Kwa sababu kwanza safari ndo kaaibishwa, yani kaaibishwa ule muaibisho uliopita miaibisho.
Kaonyeshwa kabisa.
Lakini sasa ushaaibishwa, basi kubali matokeo na wewe saliti amri, salenda. Wacha watu wafanye maisha yao, atataka ashindane yule mtu mfupi. Maana kilivyo kaki mtu cha Kongo na kitataka kishindane.
Ujue Hatujaelewa vizuri kwa nini Mama Hadija anang'ang'aniaga sana uchawi. Unafikiri kuna nini? Kwa nini anapenda sana mambo ya kichawi? Au ndio haya ya kusema hivi hataki kuyumbishwa kama wewe unavyofanya, unavyosema?
Yule anapenda maana kule kashasimamia kule, na maana miungu yake inapatikana kule, yule haabudu kwenye nani yoyote. So wa kanisa yule wala sio wa msikiti.
Lakini kwani lazima mtu uwe mchawi?
Ndio maisha yake alishaanzia hivyo, labda huwezi jua labda mama yake. Sababu unajua uchawi mwingine ni vitu vya kulisishana. Mama labda alikuwa kukata roho kampa fuko lake.
Kweli.
Wewe akampa akamuelekeza kila kitu na akawa ashamtambulisha. Si ni kama anavyomchukua Hadija. Sasa itafikia sehemu Hadija atazoea. Haya, Hadija ameamua kwenda kanisani, ana imani. Na ulikuwa mwanga.
Na Hadija anasema tangu alipozaliwa hajawahi kuona msikiti wala kanisa, yeye ni mizimu.
Sasa ili kanisa leo anajifunza kabisa, kanisa la uzeeni la nini? Si ndio anakuja kupigwa mafataki baadaye wajua akimbilie wapi?
Anaimba mapambio yote.
Mapambio nini bwana, kwani kanisa mapambio? Kanisa mapambio. Mapambio hata ukimwambia ustazi anakuimbia. Si nyimbo tu zile zinapigwa sasa hivi, kwanza zinapigwa mpaka kwenye maklabu.
Kweli.
Haya, yeye akaimba ya kutushitua sina mapambio. Kaimba kali nyimbo mapambio, kaimba mpaka Diamond. Au hujasikia ile Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, sina mapambio yenyewe. Sasa yeye na yeye anatushangaza nini na mapambio yake? Kama yeye alikuwa anashirikiana na mama yake, rudi kwa mama yako, akomae na mama yako. Usijifanye unajishusha, kumbe pale unawachota unyayo wenzio, baadaye uwazidi nguvu. Mimi nawaambia wawe makini na Hadija.
Na wao kule wanasema kuna vitu wanaona, wanaamka mara waone hirizi mlangoni, mara waone mapaka, lakini wanajua ni Mama Hadija sio Hadija mwenyewe, wakati wanajua
Wala hata Hadija ni mchawi mchawi, walimuona akirudisha vitu. Alichoma vitu vyake vya kichawi.
hawajamuona.
Sasa kwa nini mnamwamini na mnamfuga adui ndani? Yaani nyinyi unajua atawakuta mambo nyinyi. Sema ile chizi lingine lina logo huku linapona, lina logo linapona Latifa kwa sababu gani? Yule mzee ametungi sana. Kwa hiyo kuna saa wale wachawi kuja kufanya mambo yao, wanamkuta yuko vibe. Wanaondoka. Wanarudi wanawachezea, anamchezea mama yake. Mama yake anaenda kanisani wakati kila siku anaamka miilizi, yani ni wewe mwana maombi unakuta ilizi ikute kule mita 100. Wanakesha na maombi maskini ya Mungu wale. Au ndio akisali saa moja tu ile ibada ya kula. Mungu bariki chakula hichi. Amen. Wamemaliza. Mchawi anawaacha nyinyi. Mama Hadija bado atawaonyesha. Kama mmeona muelewi, tufuateni makonki, tuwapeleke mahali mkatulize akili. Msipende kufanya mambo yawe mazito. Msipende kufanya mambo yawe mengi. Mbona mnakuwa mjielewi kama Mama Latifa jamani? Mimi kila siku nipo na Latifa. Mimi nina shida na Mama Salama. Nikuelekeze mimi sehemu, nikuelekeze machaka. Ukakutana na vitu ambavyo Mama Hadija hakusumbui. Una huyo Hadija pia kama kigagu unamuona na unamtimua kibosi, unakaa na mwanao.
Yeye anachukulia kirahisi tu, anaona rahisi rahisi tu kwamba kwa sababu kashaenda kashakutana na mchungaji fulani, labda mchungaji kashasema leta sadaka yako 2000 3000, anaona pale kashamaliza kila kitu.
Oh.
Wenzake wamesha
Wachungaji, wewe usipende kutrendisha mambo ya wachungaji, achana nayo kabisa. Hayo mambo ya wachungaji achana nayo. Mimi bwana, imani yangu iko huko kwenye tunguli. Naiamini hatari, Hadija mwenyewe akasome. Yaani mimi nikiamka asubuhi miudi kwa wingi nini hivyo. Kwa sababu ni vitu ambavyo nisheka navyo, nimekula navyo agano. Sasa yule anayejifanya yeye anaamini sana mambo ya ibada, ulisali lini? Ah, kama Latifa jana maombi alifanya. Tulikuwa mahali tunakula vitu vyetu. Hayo maombi alifanya saa ngapi? Wafanya wache kufanya mambo yawe mazito. Mama Hadija atakuja kuwazidi nguvu, mumjutie.
wache kubipu mambo.
Mnajua nyinyi kama mnambipu Mungu. Halafu mtakapopigiwa nyinyi mtakuwa mmepata mapigo hayo. Kuweni makini. Hebu kuweni serious basi na haya mambo.
Mama Salama, wewe huwa unaamini hayo mambo. Kwa nini wewe unasemaga wewe sio mchawi? Angalia nini wewe kinachokushinda kuwa mchawi, lakini mwenzako Mama Hadija anakuwa mchawi.
Sasa sikalisishwa. Mimi niwe mchawi, mimi sina ndugu yangu yote mchawi. Angekuwa naye naye angenipa na mimi kama yupo jamani ndugu yangu. Anajijua na ndugu na mimi. Ana vichembe chembe vya mikoba aniletee. Mimi mtu wa kwanza kumpiga kombola Mama Hadija kwanza, picha linaanza boom huko. Yeye anampiga kombola kwa kiwete. Mimi sitaki hata atembee, awe kiwete tu. Sitaki hata kumuua.
Unajua anapigwa ya kombolo Baba Salama.
Basalama yule yuko kwenye utawala wangu. Mimi si ndio gontawa. Yaani mimi Basalama niambie chochote wala niumizi kichwa.
Basi mimi nikimtaka hata saa hizi simu yangu moja tu. Huyu hapa. Kwa mimi aniumizi kichwa.
Si unajua alikuacha, alikukimbia.
Ananikimbiaje? Mimi nakimbiwa. Mimi naambia wewe bwana fanya hivyo.
Tembea.
Mambo asiwe mengi. Na akitaka kurudi pia nampigia, oya.
Beba mfuko wako leo.
Njoo angalia watoto. Mambo yasiwe mengi. Na anakuja.
Ina maana apingi.
Asa nipinge mimi napingwa, mimi jemedali anapingwa. Mimi sipingwi.
Ah, jemedari apingi.
Mimi sipingwi kwa sababu mimi namwashauri wake mmoja. Sitaki mambo mengi mimi nije kuumiza kichwa changu. Yaani mimi nikiwashauri wewe kule unaanza kutafuta salio kama simu yako ilikuwa haina vocha. Sasa mimi nijichoshe.
Okay, Mama Salama, tunapoelekea mwishoni mwishoni, kuna maneno gani labda ungependa kuongea hapa mwishoni?
Maneno yangu bwana Mama Hadija, ushaibika. Kaa kwa kutulia. Acha mambo mengi. Kwa sababu ushaibika. Kubali matokeo. Hasani ndo kasha yeye yupo Ngende, akitoka Ngende anarudi kwa mkewe. Na siku mbili hizi tumekula naye bata sana ule zezeta. Mara akikaa haongei yeye. Afiji story yeye. Yupo tu tumekaa nafaka unachukua pochi unalihamishia kiti hichi. Pochi unajua linahamishwa kila kokote. Ndio Hasani ulivyomfanya hujamtendea haki. So vizuri. Haya yule mume ndo anafanywa vile. Mchukua nyota za watu wewe.
Okay, mpenzi mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza hapa na Mama Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunao.